Tumekuwa na miradi mbalimbali, tumekuwa na miradi 143 ambayo imekuwa ikitekelezwa katika nyakati mbalimbali. Ipo miradi ambayo imekamilika, miradi 38 na mingine 13 hivi karibuni Mheshimiwa mgeni rasmi ulishiriki katika uzinduzi wake. Lakini pia tumekuwa na zoezi la kuunda na kusajili jumuiya za watumiaji maji, lakini ikiwa ni pamoja na kuzijengea uwezo. Na leo hii mgeni rasmi umeshuhudia hafla ya ugawaji wa vyombo vya usafiri. Yote hii ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama kama ambavyo tumeelekezwa. Tumeelekezwa na ilani ifikapo mwaka 2025 kwa maeneo ya vijijini tuwe tumefika asilimia 85. Kwa sasa tuko asilimia 62.4, lakini ipo miradi inayoendelea na ipo ambayo imezinduliwa. Tukiupdate au tukiuisha takwimu zetu tunaweza tukafika asilimia 70 kwa sasa. Katika kutekeleza yote haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yako mambo mbalimbali, ziko changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Kikao hiki kipo mahususi kwa ajili ya kujadili changamoto na mafanikio ambayo tumeyapata, lakini na kuweka mbinu za pamoja katika kuhakikisha lile lengo ambalo limewekwa tunaweza kulifikia. Mgeni rasmi, kwa hayo machache, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha ili uweze kutufungulia kikao chetu.
Kikao hiki vile vile natarajia kitumike kujadili changamoto za utendaji kazi katika ujenzi wa miradi, masuala ya kiutumishi na pia kijamii, maana ninyi ni sehemu ya jamii. Katika miradi mingi ambayo tumeanzisha, ziko changamoto za aina mbalimbali. Kuna mahali wananchi wanawapelekea maji safi na salama, wanategemea wataitumia hiyo huduma, lakini unapofika wakati wa masika wanarudi wapi? Kwenye visima, si ndio? Wanarudi kwenye visima. Kipata changamoto ya maji, wanarudi kwenye maji safi na salama. Kwa hiyo mtashare na ni namna gani, ni jukumu letu, namna gani tutawabadilisha kutoka kwenye mentality hiyo ya kuamini maji ni maji, ili wajue kuna maji safi na salama. Aidha, nimeambiwa pia katika kikao hiki watumishi watapitishwa katika mada mbalimbali ikiwemo masuala ya fedha, na hapa naona wawakilishi wa taasisi za fedha kwa wale waliopita kama nilivyowatambua NMB na Tanzania Commercial Bank, lakini naamini inawezekana mtaendelea kupata wadau na wataalamu mbalimbali kutoka taasisi zingine za fedha kama CRDB na wengineo. Najua wengi sasa hivi wana interest ya kujua kikokotoo, kikokotoo kiko kwenye sura gani? Inawezekana kutakuwa na mada kuhusu mafao yanayotolewa na mfuko wa pensheni ya PSSF na mfuko wa bima ya afya, mada mbalimbali za afya. RMO na timu yake wako hapa. Mada za magonjwa yasiyoambukiza, msongo wa mawazo, lishe bora na uendeshaji wa zoezi la upimaji wa afya kwa hiari kwa watumishi wote. Na niwapongeze kwa kuamua kuanzia swala la afya za watumishi. Afya ndiyo kila kitu.
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi. Maji safi yatiririka.